Karibu mme wangu.
Asante. Tunza hiyo. No, ile huko. Ya, iweke hapo chini. Oh, pole pole usije ukanivunjia vitu.
Na mko nini?
Subiri utaona. Demule.
Eh.
Letee kale kameza huko. Harakisha bwana. Sogeza huko.
Papa, humu mko nini?
Subiri uone. Mzigo.
Ulizitoa wapi hizo pesa?
Mwanaume ndio anauliza swali kama hilo. Mimi mwanaume mchakarikaji.
Ni nyingi sana, umezitoa wapi?
Kabla sijaongea, lete kwanza maji. Alafu ndio niongee sawa.
Okay.
Harakisha bana.
Nakuja.
Leo napiga magoti. Wewe.
Ndio.
Tangu lini?
Tangu lini? Tangu leo.
Nanipa mashaka. Kaa chini bwana.
Mashaka gani?
Sasa nikwambia habari njema. Kuna jirani yetu hapo. Anaitwa Shindano Singi. Ni mjazaji mzuri wa mataksi kwa kipindi kama hichi cha mataksi. Mimi ya kwangu nilipeleka kwake. Hana kona kona nyingi kama wajazaji wengine ambao tunakutana nao mitaani. Yeye jamaa amesoma, anauelewa na isitoshe ana kibali cha kujaza mataksi. Ndio maana nifanyia mzigo hapa. So kama kuna mtu ambaye anahitaji kujaza taksi yake, marafiki zako au watu wengine wowote wale, namba ya Shindano iko chini ya video hii na jina yake, kwenye anaishi, kila kitu. Uangalie chini ya video hii kutakuwa address za Shindano na unaweza ukatafuta ukajaziwa taxi. Au utapiga msosi?
Bado kama unataka naweza kutengenezea fast.
Yeah, nitengenezee.
Okay. Kwanza ni shilingi ngapi?
Shilingi? Unajisahau wewe. Huku ni Marekani huku. Hii ni dola 35,000 ambayo imeenea sheti na nilipata ku tax nijaziwa na Shindano Singi. Sawa? Na mashilingi ukitaka kujua itakuwa ni ngapi? Nitapata milioni 80 na ushare. Sio mchezo.
Ni hatari kweli.
Yaani hapa hivi.
35.
Yaani hapa hivi nina uwezo, nikienda leo naweza kununua Tanzania nzima na nusu ya Burundi. Na hii pesa hii ndefu sana. Eh bwana, wai bwana. Na mara hii upike ugali na sombe bwana. Nishachoka na chicken.
Okay, poa.
Naona chicken sitakia nene pesha nikipasuka bure. Na machicken na mayai na ntosha kwa na kiu pesa.
Sawa, nitakuja soko.
Ndo wakati kisukari kinakujaga hichi. Acha kwanza niziweke kwanza ndani hizi.
Halo Mama Demule.
Halo, jambo.
Jambo, habari zenu kule?
Nzuri, mnaendeleaje na nyinyi?
Sisi tuko sawa, napiga simu usiku, tushalala huko.
Mi kuna habari nataka nikwambie, habari njema.
Habari gani tena?
Sasa huku Baba Demsi amepata pesa ya taksi.
Eh?
Amepata pesa ya taksi na ni pesa ndefu sana, yani sana kabisa. Na hichi ndio kipindi kizuri cha kuomba mali.
Ngoja kwanza. Subiri kwanza mke, subiri kwanza mke. Kwa hiyo
Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba hiki kipindi hivi cha gisi angali na hizi pesa muombe mali. Yaani muombe mali kabisa, maana amepata pesa 35,000 za huku.
Madolari.
Za dola.
Yesu.
Kwa hiyo nyewe mkiomba mali mwanze kwa 40, kwa sababu mkianza kwa 40 mkishushana kidogo, mwisho ni hapo kwa 35, yani zote tuzinyakue.
Ah, kumbuka na akili mtoto wangu. Nilikuwa fikiri kwa maibobo.
Na tukizinyakua hapo na napita narudi nyumbani.
Ah ah. Ah, mimi naona leo mimi sitalala basi naamka.
Amka, yani ni pesa ndefu sana. Yani hapa ukishindwa kuomba pesa kwa hiki kipindi hapa, sidhani kama mnaweza mkapata tena pesa kupitia mimi.
Ndio. Na mimi siwezi fanya ujinga.
Mhm.
Ili ya baba yake simu ili tujue jinsi gani tutaarrange vitu. Ndio maana kani.
Eh. We tafuta ndugu zangu huko tu mjiarrange kabisa. Mfanye huo mchakato chapo, yani hizi zisiku hivi.
Mm.
Ehe.
Asante sana mtoto wangu. Shukuru sana. Mungu
Maake hapa hivi nimeamua tu kutoka kwanza nje nikupigie siri siri tu hapa nikwambie hiyo taarifa.
ulifaa vizuri sana. Yaani familia yote itakuwa vizuri sana kabisa.
Mm.
Asante sana. Ulale bien.
Sawa baba, siku mwema huko.
Sawa, merci sana. Utasalimia James OG. Utamsalimia.
Okay, zimefika salamu. Usisahau, usisahau.
Hii siwezi nikasaulika bwana. Mimi nisaulika hata tariki yangu kasaulika hii. Siwezi kabisa. Siwezi.
Okay, utanijulisha sasa.
Mapema sana.
Okay. Bye. Sheka maji ya ugali jikoni.
Hapa kiwema sepetu kilikuwa kipisi kweli kweli.
Muda si mrefu natumia msosi. Hata hivi sasa hivi mbona bado ni pisi.
Wema.
Mhm.
Ah, sijui kuhusu watu wengine lakini mie naonaga hapana. Hapo hii kipindi hiyo kama ilikuwa na miaka 20, kitoto cha 2000 nacho.
Hata sasa hivi bado uko sawa.
Cheki. Pere mkwe. Kuna shida? Takuwa sharibu nini mie?
Pokea.
Ah ah. Halo mzee. Utaongea na papa?
Si amekupigia wewe?
Yeah, sasa hizi. Ah, si hatujambo, sio tuko sawa kabisa. Eh? Ah, ngoja. Papa anajua hii mambo ya pesa. Mbona anaanza kuomba mambo ya mali?
Mimi sijui.
Ah ah. Eh, mzee. Ah, kuhusu mali. Eh, nitakuja nyumbani kesho. Ah. Ah, yeah. Sawa, subiri basi nimpigie mzee wangu nimwambie. Ushaongea naye na umekubaliana? Ah. Ah, hakuna noma mzee, hakuna noma. Ah. Yaani hizi pesa ambazo nimepata leo leo hivi natakiwa zitoke tena niende kuoa. Ah ah ah. Kuna namna wewe. Ile sawa toka hapo ilikuwa ndio hapo.
Namna gani? Hii, si niko zangu napika huko.
Sasa amejuaje? Ndio swali langu, amejuaje kama niko na pesa mimi?
Hii.
Sababu tangu jana juzi siku zote hizi apigi simu, tumekaa hapa miaka yote apigi simu. Leo amejuaje? Eh?
Amejisikia leo hivyo.
Ah, Mungu wa nini? Ko natarudi tena maskini kama kawaida.
Mm.
Ah, si tukiachana itakuwaje? Tatoa mali tena au? Sasa mimi tuachane leo leo hivi.
Kuachana tunaweza tukaachana lakini unabaki na watoto wote.
Mimi tena bakia watoto.
Mhm.
Ehe, ulisikiaga watoto tangu siku na watoto wa wanaume.
Utakaa nao.
Wenzako akibenga akawa kwa na watoto kunyumba kwao.
Siendi na watoto kwetu mimi, naumwa.
Ah, sawa bana, haina noma. Da. Lakini najua tu utakuli nitobolea siri.
Mimi nitobolee siri ya nini?
Sababu yeye sio sava wa kujua kama niko na pesa.
Kwani yeye hana haki ya kudai mali?
Yeye sio sava hata siku moja.
Ih.
Ah.
Kwani mtu akiomba pesa na kwa gana anajua eti huyu mtu yuko na pesa, acha niombe pesa?
Ah, sitaki hiyo hali mimi bwana.
Eh, ni haki yake. Si unaishi na mtoto wake.
Ah, ki haki wewe.
Eh. We toa pesa tu.
Ah.
Pesa za taksi zote zinaenda huko.
Sipendagi hivyo mimi.
Utapenda.
Ah.
Mbona unajizungusha sana? Shida nini?
Shachanganyikiwa tayari. Yaani pesa hata kulala ya hata mnyumba hata toka tena.
Eh.
Ah ah.
Kwani amesemaje? Ashaongea na msonganyi wake?
Eti ashaongea naye tayari na inatakiwa kesho ndo ataenda nyumbani waende kuongea mambo ya mali.
Hakuna mwai. Mimi sijaongea na mzee hata kidogo. Na karibuni hata wiki hivi. Sijawasiliana naye chochote.
Ah, naenda kujinyonga we. Hakuna no. Nitaenda pesa yangu basi.
Ujinyonge kisa kutoa pesa.
Naenda nazo.
Eh.
Habari yenu, kwa jina anaitwa Shindano. Karibu kwenye kampuni yetu ya Tax Care Experts. Hapa tuna huduma ya kufanya tax na huduma ni nyingi sana. Tunafanya huduma katika lugha nne: Kifaransa, Kiswahili, Kibembe na Kiingereza. Huduma zetu ni nyingi. Tunaanza na ya kawaida kabisa kwa wale ambao wako na kazi moja, mbili, tatu na wako na W2 zao. Tunafanya hiyo huduma tena kwa njia nyepesi tena rahisi sana ya kutuma kielektroniki. Lakini kwa wale ambao wanataka kutuma makaratasi tunavifanya pia, lakini rahisi sana na nyepesi na ile elektroniki ambayo inaitwa e-file, tunafanya hiyo. Na kuna zingine huduma kama kwa wale ambao wanafanya Uber, ni madereva wa Uber, dereva wa Lyft na zingine business. Kwa mfano watu ambao wanaendesha truck wala truck drivers, tunafanya hizo tax pia, tuna e-file kwa sababu tunahitaji 1099. Hizo ndio karatasi ambazo wanaleta, wengine wanaitwa ni form ambazo wanaleta, na kuna wale ambao wana kazi nyingi zidi ya hapo, zote tunafanya. Wale ambao kuna small businesses tunafanya hizo, tunafanya e-filing. Tena kwetu ni rahisi kwa sababu kwanza watu wote wa professional ambao tunatumika nao wote wanabobea hii kazi. Tulishakuwa na miaka 6 tunafanya hii kazi ya tax, na tunashukuru Mungu kwa sababu kila kitu kinaenda vizuri sana, kwa sababu wafanyakazi wetu wote walisomea hii kazi, wanaelewa vitu ambao wanafanya na wanasajiliwa kwenye shirika la IRS ambayo ni government. Kwa hiyo msiwe na hofu hapa, kazi iko vizuri sana, na kama mnavyoona kuna wale ambao wako kwenye state zingine wanaweza wakajiuliza, sasa sisi tutafanyaje? Msiwe na hofu, tuko na hiyo program ambayo tunakutumia app. Hii app ni kwenye hii kampuni yetu ambayo tunatumika nayo. Hiyo ndio inakuruhusu kwa kututumia karatasi zako zote, yaani ukishaipata kwenye simu yako unafungua, inakuruhusu kuanza kupiga picha moja moja, we kumaliza kusubmit, ukituma tu, sisi tunapokea kila kitu, alafu tunakujazia. Kabla sie kusukuma kutuma, ni lazima tunakutumia, unaona namba zenyewe, tunakwambia ni ngapi, kwa sababu kwa mfano kwa mtu ambaye ana mtoto mmoja na amefanya tu kazi za kawaida, iko na alitumika kwenye kampuni moja wala mbili tatu, mtoto mmoja anaweza akapata hadi 7,000. Kwa watoto wawili anaweza akapata hadi 14,000, 12,000. Kwa watoto watatu anaweza kafika hata 14,000. Na hiyo tu ni mfano ambao nimetoa, lakini pesa zinazidiana. Kuna watu ambao wako na business zingine wanaweza kapata nyingi hata kuzidi hapo. Kwa hiyo karibuni sana, karibuni, karibuni. Kuhusu malipo msiwe na wasi, tunatumika na benki kama nilivyowaambia, tunasajiliwa, tunajulikana kiserikali na watu wetu wako na masertifika, ni walisomea hii kazi. Kwa hiyo benki ni hizi ambazo ziko hapa kama unavyoona hii hapa, yani hatutalipwa kama hujalipwa.
Sisi hatuko kama wale wengine ambao leta kwanza pesa hapa ndio tunatuma. Hapana, sie tunatuma vitu vyako, wewe ukilipwa na sisi ndio tunalipwa. Makato ni ya kawaida, ni maongezi ya sisi na wewe. Hatutatuma vitu vyako hatuja kujulisha, hatujakwambia makato. Kwa hiyo usiwe na wasi, ni maongezi yetu sisi wawili na wewe. Kwa hiyo usiwe na wasi kuhusu makato. Malipo ni rahisi sana. Ukichagua kulipwa kwa njia ya kadi, kadi zipo, hii benki ina kadi ambayo inakutumia na pesa zinafika, yani W2 yako ile tax yako ambayo tunatuma ikisha kubaliwa na IRS, musiku ine pesa zako umeshazipata. Lakini pia tuko na hii ya kutuma pesa zako kwenye akaunti yako moja kwa moja ya benki. Hiyo musiku 21 pesa zako zote umeshapata. Na tuko na njia ya check kwa wale ambao hawataki ya makadi ya mabenki, hawataki, wanataka wapewe check, yani ile sheke yake ile. Hiyo huduma tuko nayo kwa sababu tunatumika na benki. Sisi ni watu ambao tunaaminika, tunatumika na benki, tunasajiliwa na nilikuwa nataka kuwakumbusha kwa sababu kumesha kwa uzoefu wa mazoea ya watu kufanyiwa tax, tunawajui kama huyu mtu je anasajiliwa, huyu mtu je anavisomea, wala huyu mtu je ana uzoefu wa hii kazi. Msiwe na wasi. Hii kazi sisi hapa tunajieneza. Watu wote ambao tunatumika kwenye hii kampuni ni watu ambao wana uzoefu mkubwa sana, na niwatahadharishe, hii ni kuwapatia angalisho, msifanye hii vitu na mtu ambaye hajasajiliwa, kwa sababu kuna uwezekano wa nyote wawili kuishia jela. Tafadhali hakikisha kwamba mtu anayekufanyia tax ni mtu ambaye ana uzoefu, alivisomea na ni mtu ambaye anasajiliwa kwenye shirika la IRS. Asante sana.